Timu ambayo imetoka kuchukua ubingwa na imefanya vizuri klabu bingwa msimu uliopita. Sasa kushuka, shida nini?
Sawa, iko hivi. Wanasema class ni permanent, si ndio?
Lakini form inabadilika.
Ehe, inabadilika. Ndicho kilichoko ndani ya Young Africans mpaka dakika hii.
Kilichoshusha Sasa kilichoshusha form hicho ni nini?
Huwa inatokea kwa mchezaji, si ndio? Erling Haaland amefunga mara mwisho lini?
Kitambo.
Ni mchezaji mbaya?
Inawezekana ama isiwezekane?
Kwani ukitaja mchezaji ghali zaidi Tanzania ni nani kama sio Aziz Ki?
Ni yeye.
Daraja lake, lakini form fanyaje? Inatokea kwa mchezaji. Ndio maana nikakwambia Young Africans ina wachezaji wenye class kubwa tu, lakini fomu yao imedrop. Sasa inawezekana wao wana Yanga wanajua hasa management yao yaliyoko ambayo tunayajua sisi ambayo yametoka kwa wao ni kwamba kocha alikuwa anataka wachezaji wa relax zaidi aliyepita, si ndio? Kwamba watokee maeneo yao waje kwenye mazoezi, watokee maeneo yao wakutane, waingie kwenye dinga, waje Benjamin Mkapa au waende Chamazi, si ndio? Tunafahamiana, mchezaji akae away, sio kempo, mazingira yake yakoje, anawezaje yeye kujiweka sawa, kujiimarisha kuelekea siku ya mchezo. Hiyo ni changamoto. Hii issue iliwakuta hata Simba. Babla aliingilia kati akagombana sana na watu. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, haiwezekani wachezaji watokee kwao waje kambini. Ni kosa kubwa sana. Lazima uweke utaratibu mzuri. Ndio maana leo ukiwauliza,
Mbona Afrika Kusini wanaweza? Mbona Afrika Kusini wanaweza na zile kubwa?
sikiliza, ushazungumza Afrika ya Kusini. Afrika ya Kusini awareness yao hata kwenye ligi yao ni kubwa zaidi. Afrika ya Kusini vilabu vyao vinalipa kuliko Tanzania. Wewe unajua hicho kitu? Unajua hicho kitu? Na hata mpango mzima wa uendeshaji wa soka lao la Afrika ya Kusini tofauti na sisi. Unanipata vizuri? Kwa hiyo hicho naweza nikasema kimechangia kwa asilimia kubwa sana Yanga Africans kuweza kushuka fomu. Na ndio maana viongozi wa Yanga hawana ubavu kutoka kusema kocha Gamondi amemfukuzia nini. Je, ni mechi mbili? Si ndio? Au kuna mambo mengine? Waulize wana Yanga. Muulize hata rais wa Yanga Africans aseme. Message yao inasemaje? Wamemfukuza kocha kutokana na nini? Wamesema makubaliano ya pande zote mbili au je, ni mechi mbili kweli za kufungwa na Azam na Tabora? Sio kweli. Tuambieni sababu. Kwa sababu ambayo imejificha kufukuza kocha Gamondi ndio ambayo inaitesa Young Africans. Hakuna kitu kingine.
Na leo unafikiri klabu ya Yanga imemisi tactics za Miguel Gamondi, wamemisi ile rhythm ya Gamondi?
Hapana, siwezi nikasema hilo kwa sababu Gamondi huyu huyu kafungwa goli tatu. Si ndio? Mechi iliyopita. Gamondi huyu huyu kafungwa na Azam. Gamondi huyu fomu yake iko chini msimu tangu umeanza. Tangu Yanga imeanza kushiriki ligi kuu. Fomu ya Yanga ukiondoa mechi ambayo ilishinda goli nyingi dhidi ya Pamba kama sitokosea. Lakini angalia fomu yao waliokuwa nayo. Yaani ukichukua Yanga ya CBE na Vitalo O sio hii. Yaani pale ndio speed ndio ilikuwa inakata, fomu ndio ilikuwa inapotelea pale. Baada ya kumaliza pale kila kitu kimepotea. Fomu lazima warejeshe fomu yao. Ila Yanga bado ina wachezaji wenye klasi yao ya tofauti. Lazima warejeshe fomu. Na yale mambo ambayo sababu ya kumfukuzia Gamondi waitibu, hii Yanga itakuwa iko bora. Vinginevyo naona kabisa kama mambo yake yakiendelea, huenda Young Africans ikaipa Simba ubingwa ligi kuu Tanzania. Kama wasipoangalia, kama wasiporekebisha tatizo ambalo limejificha la kumfukuza Gamondi, wasipolitibu lile she mapema, Simba atakachukua ubingwa mapema hapa ligi kuu Tanzania, na huenda hata hatua makundi wakaishia hapa hapa kama wasipotibu tatizo ambalo la kusababisha Gamondi aondoke.
Bwana, kesho mchezo wa Simba yuko hapa sasa.
Haya,
Yeah.
Umeizungumza Yanga kwa marefu na mapana sana.
Ndio.
Kipi ambacho unaweza kukizungumza kwa klabu ya Simba kuelekea mchezo wa kwanza hatua ya makundi dhidi ya Bravos ambao wameingia leo saa 10 jioni?
Yeah, kimsingi naweza nikasema exposure ya Simba aliyokuwa nayo katika mashindano ya kimataifa ni kubwa. Na kwa level ambayo wako Bravos, ninaona kabisa kwamba Bravos wanatakiwa kuja kuheshimu sana Simba Sports Club na Simba kuheshimu Bravos. Lolote linaweza katokea, lakini bado na ipa asilimia kubwa Simba kuweza kupata matokeo ambayo ni chanya zaidi kulingana na matumizi yao bora kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani. Unapozungumza spirit ya Simba nje mpaka ndani, manake kama sio full house basi uwanja utabaki eneo dogo sana, licha kuwa ni siku ya katikati mwa juma, tofauti ambacho tumekiona kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo kwa namna ambavyo ninavyoangalia spirit ya Simba waliokuwa nayo inaweza ikaamua kitu kikubwa sana katika mechi ya kesho, na Bravos wasiamini kile ambacho wataweza kwenda kukutana nacho. Binafsi mimi kama AMBOKILE chuma cha Mjerumani ninaipa nafasi kubwa zaidi Simba katika kuweza kupata matokeo ya ushindi kwa kesho. Kwa hiki ninachokiona inawezekana. Simple kabisa. Hili ni tanuri la Simba kimataifa, sio timu nyingine. Nyingine ni kubahatisha tu. Kwa mimi ninachokiona nabisha ndicho ambacho kimetokea leo. Timu imecheza mpira mbovu na imefungwa.
Chuma cha Mjerumani.
Yeah.
Mchezo wa Pamba Simba waliocheza katikati unafikiri utakwenda kuwasaidia, utamsaidia Fadlu kuondoa hii hangover ambayo tumeona kwa Yanga leo?
Kwanza Pamba ni timu ya daraja la kawaida sana kwa Simba Sports Club. Licha kuwa kocha alikuja na approach yake bora zaidi katika kuweza kuifanya Simba kuweza kushinda goli 1-0, lakini utakuja kuona hata kocha aliweza kufanya mabadiliko zaidi kwa time wachezaji muda kuweza kupumzika kuja kucheza kwenye mechi nyeti ya kombe la shirikisho. Naona kabisa yani kitendo cha Young Africans kuweza kufungwa hii leo na exposure waliokuwa nayo wachezaji wa Simba, I mean management ya Simba kiujumla, ninaona kabisa kocha Fadlu Davids yuko sehemu salama salimini, anakuja kupanga silaha zake na shughuli iweze kuendelea. Sina hofu kabisa katika hilo.
Una hofu na Simba?
Yeah, sina hofu.
Mgeni rasmi ni Ahmed Ally, lakini la pili bandika hapo kwenye kujibu, Lionel Ateba ni mshambuliaji wa daraja gani kwa klabu ya Simba kwa sasa? Ahmed Ally kupewa mgeni rasmi na Ateba kwenye kikosi cha Simba kwa sasa.
Yeah, kwanza Lionel Ateba binafsi ni mshambuliaji ambaye ni wa aina yake, kwa maana ya kwamba unaweza usimjaji kwenye magoli aliyokuwa nayo matatu, si ndio? Lakini fomu yake ama uwezo wake wa kuweza kuugadi mpira ni tofauti na washambuliaji wa Young Africans halisi. Tofauti. Lionel Ateba anaweza akatembea na watu watatu. Dube hana ubavu huo. Tumeshuhudia hii leo.
Mzize anaweza.
Ya, nani Mzize? Mzize hata kama anaweza, lakini bado sio kwa accuracy ile aliyokuwa nayo Lionel Ateba. Sio kwa accuracy ile aliyokuwa nayo Lionel Ateba. Sasa washambuliaji wale, hasa kwa mtu kama Lionel Ateba, yes, hana magoli mengi mpaka dakika kwenye mechi 11 ambazo Simba amecheza, lakini so far fomu yake aliyokuwa nayo ni kubwa. Ninakuthibitishia huyu Lionel Ateba ingekuwa leo ndio yuko Young Africans, she hawa Al Hilal wangekuwa na umakini mkubwa sana, kwa sababu anaujua kucontrol mpira, anajua kukugadi, anajua kufanya chochote anachotaka yeye. Lionel Ateba, achana hawa ungaunga mwana miguu ya grass. Kwa hiyo Lionel Ateba ni mshambuliaji ambaye kwangu mimi ni mshambuliaji ambaye kwa hivi sasa ana level yake ambayo yupo ni tofauti kabisa na washambuliaji ambao tunawazungumzia upande wa pili. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwenye issue ya Ahmed Ally, kwanza mimi napongeza, unajua ukijaribu kuangalia afisa habari ambaye yuko fair mara 100 na vyombo vya habari, nyie ni mashahidi, ni Maalim Ahmed Ally. Hilo halina ubishi. Katika maafisa habari wote ambao wamepita Simba, sikumbuke wengine, wengine sikuwepo mimi, lakini ukweli wa bila kupindisha maneno, Maalim Ahmed Ally, Simba mimi nawapongeza katika hiki ambacho amekifanya cha kumpa heshima Ahmed Ally kuwa mgeni rasmi kwenye ile game. Yeye ndio kumbuka, ndio popote timu kama imefanya vizuri au imefanya vibaya, si ndio? Yeye anakwenda kuwafesi ndugu zake wanachama na mashabiki, na uzuri wanachama na mashabiki wamemuelewa na wanampenda kweli kweli. Hutokuja kuamini vibe lake hapo mgeni rasmi atakapokuwa akitambulishwa kwenye hii kitu. Naona kitu tofauti kabisa kwa Simba Sports Club kwa hiki ambacho amekifanya. Mimi nawapongeza kwa hiki ambacho amekifanya cha kumpa Maalim Ahmed Ally kuwa mgeni rasmi kwenye mechi hiyo. Ni kitu kizuri. Ni mtu ambaye anafanya kazi ya KPR haswa. Wewe niambie lini Ahmed Ally katukana mtu? Wewe niambie, kuna watu wameomba radhi kwa kina Mgunda hapa.
Kuna wengine.
Walitukana mpaka wazazi wao hapa. Si ndio? Sina kusibiti na kwambia ukweli. Hana huruka. Tunazungumza ule ukweli wa vitu ambavyo vimetokea. Lini Maalim Ahmed Ally katukana mtu? Tuongee tu ule ukweli, mbali na masiala ya utani wa Simba na Yanga. Si ndio? Wewe tuzungumze tu ule ukweli. Ana discipline, anajua nini afanye, akawafesi vipi wanachama wake na mashabiki ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Asante.
Asante.
Shukrani.
Shukrani sana. Chuma cha Mjerumani AMBOKILE. Mtu mbaya, mtu mbadi. Tapika sana.